Yaani nimehangaika hapa we, mara nikigusa hapa wapi, nikienda huku wapi, kila tunachokifanya wapi. Ila angalau leo afadhali. Inaonekana hii dawa inafanya kazi lakini kwa mbali.
Yaani mi hata sielewi changamoto ni nini, lakini mbona nilikuwa nakunywa tu ile dawa vizuri, au unataka kuniambia ile dawa ilikuwa haifanyi kazi?
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke.
Odi. Odi.
Iska, sasa hapo unafuata nini?
Umefuata nini? Wewe hujui nilichokifuata hapa, hujui? Hujui? Nataka hela yangu.
Sawa, unanidai. Ndio mpaka nyumbani kweli. Kwanza hapo umepajuaje?
Kwanza unanichukuliaje wewe shamba boy? He. Yaani mwenzako mimi unavyoniona nadai mpaka 100. Usinichukulie kama mabushigeli wenu hapa kijijini wachafu wachafu. Sio unanielewa? Yaani wewe unipindue pindue, unigeuze afu unipe 13,000. Nataka 2,000 yangu.
Sawa, nimekuelewa. Haina haja ya kupiga kelele mambo yakawa mengi. Nisikilize mimi, umenielewa? Katika hiyo 2000 mimi nitakuongeza 1000, itakuwa shilingi 3000. Umenielewa? Nenda, baadaye mimi nitakuletea.
Yaani hicho ulichokisema hapo ukifanye kweli, kwa sababu nikirudi tena hapa usiponipa hiyo 3,000, hey, nitakuanzishia timbwili hilo, utanuka kijiji kizima. Sio unanielewa wewe shamba boy? Wewe nitizame na ulivyokuwa mweusi chefu.
Nimesikia kuna mtu anagonga mlango, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, alikuwa anaulizia kwa mzee Mpunga, sijui kwa ndio nimemwelekeza apite hivi aende.
Okay, njoo ndani.
Yaani nimehangaika hapa we, mara nikigusa hapa wapi, nikienda huku wapi, kila tunachokifanya wapi. Ila angalau leo afadhali. Inaonekana hii dawa inafanya kazi lakini kwa mbali.
Yaani mi hata sielewi changamoto ni nini, lakini mbona nilikuwa nakunywa tu ile dawa vizuri, au unataka kuniambia ile dawa ilikuwa haifanyi kazi?
Hapana mume wangu, hiyo dawa imefanya kazi na mimi ndo nimechemsha hiyo dawa. Sasa nataka dawa ifanye kazi kama chumvi.
Yaani binafsi sifurahishwi kabisa na hii hali, na mimi nikuombe sana radhi, kwa sababu najua hata wewe pia hufurahii mimi niwe hivi, lakini mke wangu, ni kweli pia kitu kimoja, mimi nitaendelea kupambana, yaani nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nirudi katika hali yangu ya kawaida. Wewe ni shahidi mzuri sana, mimi sikuwa hivi, ni matatizo tu.
Sawa mume wangu, afu wewe ni hofu yako tu, ila mimi binafsi nimeridhika tu, wala hata usijali kuhusu mimi. Unasikia? Usiwaze. Sawa. Sasa mbona uniangalia hivyo? Tabasamu basi. Tabasamu.
Irene.
Oh.
Nafikiri hadi hapa nilipokufikisha inatosha. Au hii njia huijui vizuri?
Ah, naijua.
Ete? Mimi nizidi tu kukwambia Irene, kiukweli umenifurahisha sana. Yaani mapenzi yako kiukweli hapa kijijini sijawahi kupata kama niliyoyapata kwako wewe. Yaani wewe mtoto unayajua. Unanipeleka kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, mtoto wa watu. Nimeenjoy kwa kweli.
Sawa, usijali.
Yaani kama kiwango cha elimu, nafikiria kwenye mapenzi, una degree, una PhD au una masters. Kwa sababu wewe mtoto unayajua. Unajua kuyasekesa. Yaani kila anavyojaribu kufurukuta mtoto wa kiume wapi? Kila anachojaribu wapi? Umewakata ngebe. Wanawake wote kwenye hichi kijiji wakijua kama mimi nimekula tunda lako maskini. Nimeenjoy mama.
Sawa, usijali. Ila nilifika nyumbani kwa shamba boy.
We, ikawaje?
Ah, yule kijana Mswahili japo anaishi kijijini aliniambia atanipa pesa yangu, kwa ndo namsikilizia.
Sawa, jitahidi. Lakini la mwisho kabisa Irene, niendelee tu kukupongeza mamangu. Yaani nimeenjoy, sijawahi kupata penzi kama lile.
Basi usijali, tutaenda sawa tu. Kiwa unanipa ninachokitaka, tazidisha mafundi. Uchebe wewe.
Basi sawa, mimi nipo bwana. Tutaonana siku nyingine.
Haya bwana, kwaheri.
Kaka.
Vipi?
Asante kaka.
Kaka, bila shaka demu anatafuta nini?
Kwani mlikuwa mjamalizana bado?
Kumalizana. Kaka, yule mwanamke kaja paka nyumbani kwangu.
We.
Kaja nipo ndani, kagonga mlango. Mke wangu ananiambia kamsikilize, nimetoka. Nafika pale yeye. Kwanza nilichanganyikiwa muda mfupi, lakini nikamuita pembeni, nikazungumza naye, nikamwahidi nitampa pesa yake.
Oh. Tariki. Hiyo mbaya. Kaka, katika vitu ambavyo mimi navichukia kwenye hichi kijiji ni umbea. Kaka, hichi kijiji kina umbea, kina unafiki, kina uzandiki. Sasa hiyo alipojuaje kwako? Eh? Wewe kuna watu wanakuchunguza. Na usipokuwa makini Tariki, litakukuta jambo.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hili swala? Unanisaidiaje kaka?
Cha kukusaidia kaka, mimi ni kukushauri tu kama siku zote. Mke wako wewe ana wivu. Kwa sababu unavyomjua shemeji yangu yule kwa gubu lake lile, kaka utakuja kupotea. Afu kumbuka wewe yule mwanamke ulipata shida sana kumpata. Mwisho wa siku utakuja kumwacha mkeo kwa sababu za kupita. Hawa wanawake wametoka mjini kaka. Kuwa makini kwa mke wako. Mimi kwa upande wangu nitacheza nafasi yangu, lakini kwako wewe angalia pia.
Ni kweli kaka, lakini mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Sasa jana kuna viazi nilivichimba pale nyumbani. Kwa hiyo nimevitumia tumia na vingine vibaki vingi tu. Kwa hiyo ni vizuri au ni vyema tukaongozana ukaenda kuchukua ukampelekea shemeji.
Basi sawa kaka, haina shida.
Yaani kaka, huwezi amini ndugu yangu. Hapa nilipo nazidi kuchanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mimi nimekunywa ile dawa yote kama ambavyo umenielekeza. Yaani kiufupi nilikuwa nazingatia vigezo na masharti yako yote. Eh? Alafu tu sikuishia hapo sasa. Nikaamua kumchukua mke wangu ili ni testi. Huwezi amini kaka. Nimemchukua mke wangu, nimemwandaa vizuri kila kitu, lakini mwisho wa siku kaka, nimeshindwa kufanya lolote. Nimeshindwa kufua dafu. Yaani hamna kitu kaka, mtandao usomi.
Du. Sasa hapo itakuwa kuna tatizo. Na tatizo lipo kwa mkeo.
Ah. Yaani rafiki yangu bonge naye unazingua sana. Sasa mke wangu ana matatizo gani?
Mimi ndo nina shida kaka, na ndo maana siku zote huwa nahangaika kutafuta dawa. Sasa unakuja kuniambia mke wangu ana matatizo, ana matatizo gani sasa? Wakati yeye yuko vizuri tu. Mimi ndo nina shida ndugu yangu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi nafanya nini. Yaani ile dawa yani sio ya kweli au vipi? Tutafute basi hata dawa nyingine kaka.
Kaka, usiwe mbishi. Sisi ni binadamu na binadamu kila mtu ana utaratibu wake. Inawezekana kuna mtu amemloga yule mwanamke. Sasa mimi nakushauri jambo moja.
Yaani unamaanisha labda nimerogwa au mke wangu karogwa au?
Yuko hivyo.
Ehe, unataka kunishauri nini?
Nakushauri jambo moja. Tafuta mwanamke mwingine.
Ah. Yaani rafiki yangu Mkalamba, yani wewe ndio kunishauri mambo hayo? Mimi mke wangu nimetoka naye mbali kaka. Tangu tumefunga naye ndoa sijawahi hata siku moja kumsaliti. Leo nakuja kunishauri kitu cha kipuzi kama hicho ndugu yangu.
Kaka, mimi nakwambia tatizo lipo kwa mkeo, na mimi rafiki yako navyojua. Siku hizi siku mbili nakutafuta mwanamke ili ujaribu kwake yeye, utakuja kuniamini kwamba ile dawa kweli ipo sahihi.
Basi sawa, mimi ngoja nijaribu kufanya hivyo ili niweze kujua changamoto iko wapi. Lakini nitunzie hii siri kaka. Sihitaji mtu yeyote yule afahamu, na sasa mke wangu. Itanishushia heshima mimi hapa kijijini na hata kwenye familia yangu pia. Japokuwa najaribu sana kujipambania mimi mwenyewe.
Hamna shida. Hamna shida.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke, maana wanaya na ulimwengu, hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame, tuombe kwa Mola tende miujiza, wenda tafuta janga, wataacha umalaya. Hawana stara, hawana ustaarabu, watolewa.
Vipi shem?
Safi, kwema?
Bwana mkubwa yupo?
Yupo ndani humo ndo ametoka kuamka.
Kioya kaka. Oya Tariki. Oya oya. Muda huu kaka. Unalala sana kaka. Si unajua muda wenyewe wa kupambana huu.
Mke wangu, ngoja mimi nikuache niende hapo kibaruani.
Oh.
Hapo mezani nimekuachia hela ya matumizi. Kwa hiyo nadhani tutakutana baadaye.
Haya, sawa.
Ah, twende kaka.
Lakini Yuzo, sikiza nikwambie. Unajua mimi na wewe sio wapenzi. Makubaliano yangu mimi na wewe, utakaponipa umbea tu nitakupa penzi. Hivi huko kijijini kuna jipya gani?
Na hebu subiri kwanza hili. Kwa hiyo ina maana mimi kukutana nawe mpaka nikupe umbea mamangu?
Asa usichokielewa nini hapo? Wewe ukinipa umbea mimi nakupa penzi. Hayo ndo makubaliano yetu.
Ah, Irene bwana. Lakini sawa, sio mbaya. Kwa sababu unachonipa ni kikubwa zaidi. Ah, mimi niko tayari kwa lolote lile. Ili mradi tu ni enjoy mapenzi yako.
Haya sawa. Hivi kwanza kuna jipya gani huko?
Alafu kuna kitu nilisahau. Na nilikuwa nasema nikikutana na wewe tu lazima nikupe umbea. Yule Tariki yule pale ni ameoa, anaishi na mke.
We, ana mke wake?
Ana mke na ana mtoto.
Sasa mimi huo mke ananihusu nini? Mimi ninachotaka tu hela yangu. Sitaki kujua habari za mke wala mtoto. Hizo shida zake.
Wewe unataka hela yako? Sasa nikupe mbinu sasa. Wewe cha kufanya, dili na mke wake. Dili na mke wake upate hela yako. La sivyo haupati.
Wewe, subiri kwanza. Nadili naye kivipi?
Yaani namaanisha hivi, anza kumfuatilia mke wake au kumsumbua mke wake. Tariki akijua tu kama unamsumbua mke wake na unataka kuharibu ndoa yake, mbona hiyo hela unapata tu chapu.
Una akili wewe, ndio maana mimi nakupendaga. Mbona nilikuwa sijawaza hili jambo mapema?
Sasa nitamwanzishia timbwili hilo. Si unaelewa? Yaani hiyo ndoa yake itakuwa vurugano.
Ndio maana nilikwambia mimi ndo msomi pekee kwenye hichi kijiji, kwa hiyo na IQ kubwa.
Hapo umenipa njia. Sasa nataka unionyeshe mke wake. Nitamwanzishia timbwili hilo hata amini. Si anaishi naye nyumba moja?
Wanaishi pale, wanapika, wanapakua.
Hey, umo kama ulikuwepo. Yaani nitafanya varangati 2000 namshinda. Alafu kitandani kanigeuza mtu mwenyewe mshamba mshamba yule, si yukoje?
Sasa ukianza mambo ya kugeuza geuza mimi naanza kupata wivu bana.
Ah, na wewe unapona wivu. Ukifanya kazi yako mimi nakupa. Hey, vya mule mule, si unaelewa?
Ndio ninavyokupendaga mimi hapo hili.
Kwa vile leo umenipa umbea, yani umenifurahisha, umenipa na mbinu, umenikosha. Nitakupa penzi hilo. Ha, nitakupa mambo humu tu ambayo hujawahi kupewa. Hivi utakuwa nyumbani hadi saa ngapi?
Leo saa 10 kutakuwa na mpira. Na natarajia kwenda kuangalia. Maana mimi pia ni mpenzi kidogo wa soka. Wewe njoo saa 1 au saa 2.
Hapo kwenye saa 1 uongo. Maana dada na shemeji watakuwa washarudi nyumbani. Na kama unavyojua na bana mie kama kuku mgeni. Muda wote nipo na kamba mguuni. Hapo cha kufanya, mimi nakuja kwenye saa 10 au saa 11 ili tufanye mambo yetu mapema niwahi kurudi nyumbani. Dada asije akashtuka mchezo bure kikakulamba.
Hiyo haina shida hiyo. Yaani kwa mapenzi yako wewe, mpira hamna kitu. Yaani mapenzi kwa kweli yalivyokuwa mazuri, matamu. Ubwida ubwida, ushubwada ule. Mpira hamna kitu wewe.
Umutu.
Umu tu. Udada date.
Shoga yangu mimi maisha hapa kijijini wanaume wote siwaelewi. Nimeswampa swampa hapa na plani yangu moja. Mwenzio namtaka shemeji.
We dada we. Muogopi?
Hapo cha ajabu nini? Ni maajabu mtu kumtaka shemeji yake. Shemeji analiwa. Tena analiwa kimya kimya upo. Sio kama namtaka nioe, nataka tu nimuonje. Nimuone kama kweli mtamu au vipi. Maana muona dada yangu kama anafaidi vile.
Mapya haya. Vipi dada akijua?
Sasa wewe unataka kuweka mambo yawe magic. Kwa sababu mimi nakutegemea wewe uwe mstiri wangu. Na hili jambo ndio unalijua. Huyo dada atajuaje? Acha umbea. Mimi mtoto wa mjini shoga yangu. Nachanga karata huku na huku. Wenyewe tunasema kula nyama nyamaza. Na kula nyama kimya kimya. Ole wako.
Ila shemeji anaonekana shababi yule.
Maana kila ninavyomwangalia na ule urefu. Awe hapana.
Alafu sasa shoga yangu, shemeji ana lipsi za maaba hivi uziangalia.
Yaani sipati picha hiyo siku. Nitakuwa hadisi ya shoga yangu.
Watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke, maana wanaya na ulimwengu, hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame, tumbe kwa Mola tende miujiza, wenda tafuta janga, wataacha umalaya. Hawana stara, hawana ustaarabu, watole wapi aibu? Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi maradhi.